Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Dr. Mary Mashingo amezindua kiwanda kidogo cha kuzalisha chakula cha kuku cha kampuni ya PIL Trade Animal Feeds kilichopo Visiga mkoani Pwani, ambapo akizindua kiwanda hicho Dr. Mashingo amewahakikishia wawekezaji wa vyakula vya mifugo kuwa serikali imeweka mazingira mazuri ya uanzishwaji wa viwanda ili wafugaji wawe na uhakika wa kupata malighafi.
Kwenye hii size alionayo, ukubwa huu alionao, anataka kuwekeza zaidi katika kusindika chakula cha mifugo. Kwa hiyo kile kitakuwa ni kiwanda kipya katika awamu hii ambayo sisi tunajaribu kuendesha nchi yenye viwanda. Yaani katika mipango ya miaka 5 tunajaribu kuongeza viwanda, na hiki ni kiwanda kimoja hapo, lakini ambacho anataka kuanzisha ni kiwanda kikubwa zaidi ya hiki.
Naye mmiliki wa kiwanda hicho Ismail Lanki ameiomba serikali kumsaidia kumalizia kiwanda hicho ambacho ameanza ujenzi ili aweze kuzalisha kati ya tani 300 hadi 600 za chakula cha kuku kwa siku.
Matarajio yetu sisi baada ya kiwanda kutoka Tabata kuja hapa, tunatarajia chakula hichi kitasambaa sehemu mbalimbali. Mahitaji ya chakula ni kingi sana kwa hapa Tanzania. Tunatarajia chakula kinaweza kikatoka hapa kienda Morogoro, kikaenda Dodoma, mikoa mbalimbali wana shida na chakula hicho.